Naam, leo ikiwa ni siku ya mwisho ya siku ya maonesho ya Nane Nane, tunaendelea kupokea baadhi ya wageni ambao wametutembelea katika banda letu la manispaa ya Temeke. Ungana nami mtangazaji wako Shelwa Mpanda wa TMC TV. Naam, mtazamaji, tumepata bahati ya kutembelewa na mstahiki meya wa manispaa ya Temeke, Mheshimiwa Abdallah Mtinika. Mheshimiwa, labda umevutiwa na nini baada ya kutembelea banda hili la manispaa ya Temeke?
Nimevutiwa na vingi, nimevutiwa na ubunifu, namna ambavyo wajasiriamali wa Temeke wamejitokeza. Tumeona mazao, lakini pia nimemuona samaki mkunga. Nimekuwa tukimla tu, lakini nimeona leo live kabisa bila chenga. Ni samaki mzuri ambaye ukimtazama unaweza kufikiri ni nyoka, lakini ni samaki tu. Kwa si watu wa pwani huwa anatumika kwa ajili ya chakula. Lakini pia nimeona usindikaji wa bidhaa za viungo. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri kwa wananchi wenzetu, na kilimo mjini pia nimeona mazao ambapo unaweza ukafanya bustani yako katika eneo dogo na ukapata chakula na mazao ya kutosha.
Leo ni siku ya mwisho ya maonesho haya ya Nane Nane. Labda mikakati yenu kama manispaa baada ya maonesho haya, nini mtafanya ili kuendelea kukipromote kilimo?
Saa hizi kilimo mjini ndio jambo la msingi, sababu kama unavyojua miji yetu inakuwa, wananchi wanahitaji vyakula na maeneo mengi yanakuwa makazi. Tukihimiza sana kilimo mjini, ina maana itasaidia hata watu kwenye gorofa, mtu anaweza akaweka mboga zake akawa anajihudumia mwenyewe akapata lishe kwa familia yake. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tutalichukua kwa uzito, kwa sababu miji yetu pale inazidi kukua na wananchi wanaongezeka sana. Kwa hiyo kilimo katika maeneo ya mjini ni jambo la kuhimizwa na ni ajenda pia ya kimataifa kwa sasa. Kwa hiyo mmeonyesha njia na sisi tutasimamia hapo kuona namna gani tunasonga mbele.
Kwa kumalizia, wito wako ni nini labda?
Wito wangu kwa wananchi kujituma, kuwa wabunifu, na wengi wanalalamika kazi hakuna, lakini sasa hivi inachoonekana ni kila mtu ubuni jambo lako, watu wakilipenda linakuwa faida kwa maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo mi wito wangu kwa watu, ubunifu.
Nashukuru sana.
Asante.